Maono niliyoyaona kwa habari ya Ephraim Kibonde, huyu mtu leo wanaenda kuzika, siyo kumzika yeye. Wanadhania kwamba wanaomboleza wamefiwa, lakini ukweli huyu mpendwa hajaionja mauti, kwamba mpango wa Mungu, hajafa kwa mpango wa Mungu, na wanaenda kuzika kitu kingine, kama sio ngomba basi gogo. Hawaendi kumzika yeye. Ninazungumza mimi ni mtumishi wa Mungu, niliyaona haya kabla, nikayasema, nikayatangaza kwenye vyombo vya habari, kwa maana ni maono yangu ya kweli.
Asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, nakuletea maono ya unabii aliyonipa Mungu kwa habari ya mama mzazi wa Diamond. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu Diamond kwamba amemtelekeza baba yake, lakini Mungu amenipa maono
ya kwamba mama Diamond ndiyo tatizo, ndiye aliyeweka wigo. Lakini pia ninaomba nikushauri tu, akina mama, akina baba, mnapokuwa mnakosana na waume zenu, wake zenu, msiweke sumu kwenye mioyo ya watoto wenu. Mungu wangu ni mwaminifu, amenieleza ukweli kabisa. Nikamuona mama Diamond kwenye maono akifanya ushirikina. Ana nguvu za ushirikina anazotumainia. Nimemuona kabisa.
Kwa mimi niombe, Clouds Media ni wakati wa kumtafuta Mungu. Mtafuteni Mungu sana, sababu naona bado kuna vita vikubwa ndani yenu. Na mimi niliona kwamba watu wanne jumla wanaopoteza maisha, ambao adui anawataka watu wanne kutoka Clouds Media. Sasa ni wawili, ina maana bado wawili. Lakini sasa Mungu wetu ni mwaminifu.
Maono niliyoyaona kwa habari ya Ephraim Kibonde, huyu mtu leo wanaenda kuzika, siyo kumzika yeye. Wanadhania kwamba wanaomboleza wamefiwa, lakini ukweli huyu mpendwa hajaionja mauti, kwamba mpango wa Mungu, hajafa kwa mpango wa Mungu, na wanaenda kuzika kitu kingine, kama sio ngomba basi gogo. Hawaendi kumzika yeye. Ninazungumza.